Jeraha na taarifa yao pia kamili, aina gani ya injury ambayo wamezipata, zitakuja kutolewa na daktari wetu Moses Etutu. Mchezaji mwingine ambaye amekosekana leo ni Clatous Chota Chama ambaye alipata shida tu kidogo ya kiafya na akashindwa kushiriki training ya leo. Player mwingine ambaye alianza mazoezi pamoja lakini dokta akaja akampa mazoezi binafsi akamtoa ni Nickson Kibabage ambaye unafahamu alipata injury juzi, kwa hiyo kuna mashaka pengine alipata madhara kwenye nyama zake za paja za nyuma. Kwa hiyo dokta ameipa program rahisi na ataendelea kumwangalia namna ambavyo atakuwa anaimarika, kama anaweza kushiriki pia kwenye mchezo unaofuatia. Ukiondoa hawa wachezaji ambao nimewataja, players wengine wote wameshiriki kwenye training ya leo na mazoezi yanakwenda vizuri. Unaweza
Ni Ali Shabani Kamwe huyo moja kwa moja akizungumza hayo. Kila laheri katika safari yao kuelekea Kigoma kuwakabili Mashujaa. Kwa ni mechi ambayo itapigwa hivi karibuni. Kwa hiyo mechi ya Simba tarehe 24 Jumatatu hiyo. Si ndio?
Tatu, eh. Upepo wa ubingwa ukoje ukiutazama kwa namna ambavyo mwenendo unavyokwenda, Zuberi?
Mimi upepo wa ubingwa bado nawapa Young Africans kwa sababu kwenye muundo wa kikosi chao wanawakemia wengi.
Eh? Sijakuelewa hapo, hebu rudia.
Yani nimesema upepo wa ubingwa kwa mwenendo ninaouona sasa
Nimekusikia lakini sijakuelewa.
Unaipa Yanga Afrika
nawapa Young Africans kwa sababu kwenye kikosi chao wanawakemia wengi.
wakemia wengi.
Kwa maana kadiri mechi unapokuwa unakabiliana nao, safu yao ya ushambuliaji inalazimisha matukio kwa mtindo yoyote migumu.
Ndio. Kwa Yanga ni kama msumeno.
Msumeno nakata kote kote na wanawakemia wengi.
Okay.
Sasa Simba iko kwenye fomu nzuri sana kwenye kudefend, lakini namna ya kulazimisha matukio, mkijaribu kupambana nao wazi kuwafinya, na wanazo mechi ngumu naziona mbili tatu za kufinywa, ndio nagundua kwamba Young Africans ukiwafinya wanakomaa.
Kuwafinya. Ndio. Ni kwamba una mashaka na safu ya ushambuliaji ya Simba kwa maana kwamba ni kama remote ambayo imeisha betri mpaka upige
Bila shaka tulisema yani mpaka ugonge, sababu hata jana ile remote ile mpaka zile penalty ni hiyo remote, yani free flowing attack hawezi kufunga.
ndio remote.
Sasa Young Africans wanawakemia wengi, Maxi mkemia,
Max ye.
Pacome mkemia, Clatous mkemia, Azizi mkemia,
Kemia mkuu. Kemia mkuu. Kemia eh.
Azizi mkemia, Mzize mkemia, Dube mkemia.
Kemia eh.
Unaona hao walivyokuwa na wakemia wengi.
Yanga Afrika eh.
Young Africa kwenye eneo la mwisho wanawakemia wengi, wanaweza kuchanganya chemical formula wakaleta jambo.
Wanawakemia wengi.
Sawa. Ticha, wewe upepo unauonaje? Upepo wa kuelekea ubingwa kwa namna pointi zilivyo.
Upepo Pointi zilivyo na mazingira halisi ya mchezo wenyewe ndani ya pitch, bado nafasi kubwa ni iko 50-50 kwa watu wawili kati ya Simba au Yanga, ndio mmoja wapo atakwenda kuwa bingwa. Kwa hiyo inahitaji mapambano sana kumzidi mwenzako, lakini vitu vingi sana wamefanana up to this moment.
Hivi Zuberi, kwa Singida walivyo Black Stars, ukiondoa waraka ambao ameutoa ule, wachezaji waliokuwa nao kweli wangeamua kweli wanaotaka ubingwa msimu huu ingeshindikana nafasi ya pili.
Walikuwa washindi na Singida wako tayari kumkwamisha yeyote hapa wakiamua.
Eh?
Yani wakiamua wamkwamishe mtu wanamkwamisha.
Ah, sia.
Quality yake ama vile anahoji, hoja yake ni kwamba anavyowatazama Singida Black Stars, aina ya wachezaji wanaounda timu yao na vile ambavyo hatuwaoni kwenye ushindani tunaotegemea, kama wangekuwa serious ingekuwaje?
Wewe unataka kuleta mjadala mwingine.
Ndio nasema kwamba kama wangekuwa serious na wakapata hicho, unajua kuwa na wachezaji wazuri sio timu nzuri. Sasa wachezaji wazuri wakiratibika kuwa na timu nzuri, quality ya wachezaji wa Singida wanakupa kitu tofauti.
Yeah.
Wakati mwingine wachezaji wanaweza kuwa wazuri wasikupe kitu kizuri, ni zaidi ya kuona wachezaji wazuri tu kwenye timu. Hata mazingira ya timu yanaweza kufanya wachezaji wasio wazuri.
Lakini tukubaliane mazingira ya kushinda mechi hayaandaliwi tu ndani ya uwanja.
Yanatoka nje ya uwanja, utulivu kwenye management, mahusiano ya wachezaji, coach anapewaje uhuru kufanya kazi na wachezaji, wachezaji wanaelewaje kazi ya mwalimu.
Na uongozi.
Lakini haya mambo kocha kapanga kikosi, huyu anaenda kwa kiongozi kwamba anatubagua. Kocha unamsajili mchezaji huyu, mmejifungia hotelini, unamwambia wewe ndo nakutegemea, anayekuja mwingine unamwambia nakutegemea. Maana sasa wanafanya indirect rule.
Kumbe ndio ilivyo huko.
Ndio shida timu kama hizi. Kila mchezaji anaambiwa nakutegemea, nakutegemea. Kwa hiyo mnatumana kama chawa, kila mtu mlinzi wa mwenzake. Mchezaji chawa, kocha chawa, kila inakuwa vurugu kwa timu kama hizi.
Lakini mimi binafsi siamini kama nitakuja kuona timu nyingine katika miaka ya karibuni inatoa ubingwa nje ya timu za mkoa wa Dar es Salaam.
Wewe
Wewe binafsi, yani huoni kama kuna timu inaweza ikachukua ubingwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam?
Siamini. Yes,
Ungemuuliza kwa nini,
Maana yake
maana na
anaweza kukupa kitu kikubwa.
kwa nini?
una refer timu ambazo zipo mkoa wa Dar es Salaam.
Kwa maana Simba, Yanga, Azam.
Naam.
Mazingira yake sio wapi.
Uwekezaji wake, yes, userious kwenye ushiriki, target za klabu. Sasa kama kile kilichofanyika juzi labda kwa Singida, ina maana wewe upo kuendesha klabu kwa ajili ya kumback up mtu, utaweza kuwa bingwa?
Sasa wewe ukimtazama Azam kuna muda hapo unamuona anaweza kuja kuwa bingwa miaka miwili mitatu.
Alivyosema timu za Dar es Salaam.
Miaka miwili mitatu.
Ngoja kwanza, eh?
Miaka miwili mitatu simuoni Azam kwenye ubingwa.
Bwana, yule bondia ambaye alimpiga mwamuzi
Yule bwana anaitwa Abduli Likaule
amesema jambo bwana. Ngoja tumsikilize hapa anasemaje.
alikengeuka.
Nilishindwa kuelewa nini kimetokea, ndio maana shindwa hata cha kuongea juu ya lile swala. Naomba tu msamaha kwa Watanzania na chama cha marefali Tanzania, chama cha mapromota Tanzania na viongozi wa kiserikali na watu wote wadau wanaofuatilia ngumi ama wasiofuatilia ngumi, na nina malengo na ngumi na ndoto na ngumi na nazipenda ngumi pia. Kikubwa tu wa Tanzania, naomba nisamehe. Najua nimekosea sana juu ya kitendo nilichokifanya. Hata nikisema nikulipe, hamna cha kulipa zaidi ya ubinadamu. Nilikengeuka, na kama unavyofahamu mchezo wa ngumi ilikuwa damu imechemka ndugu yangu. Kuna binadamu mkamilifu ndugu zangu, ila msinihukumu kwa sababu wengi wao wanaweza kanihukumu pia kwa maisha niliyokulia, nikiwa hata mimi pia nina ndoto. Zile ni changamoto tu za maisha. Naomba sana wanisamehe wa Tanzania.
Tutarudi naye huyu kwa sababu namuona Sada yuko hapa tayari.
Utarudi naye. Maana ni maana nikiangalia na umri wake si bondia mchanga.
Nimemwona nilikuwa.
Bwana sawa, shukrani sana, karibu sana popote paulipo. Ni makao makuu ya michezo. Muda mchache kutoka hivi sasa, habari za biashara ndizo ambazo zitakazofuata kwa hivi sasa. Kufanya baki na sisi mpaka pale saa 6 kamili mchana. Tayari muda si mrefu utakwenda kujua kile ambacho kipo.
TikTok, Capital E.
Ni habari za biashara.
Msomaji ni Sade Nasser. Benki ya CRDB imetangaza mafanikio ya hati fungani ya miundombinu ya Samia Infrastructure Bond baada ya kuvuka lengo kwa asilimia 115 na kukusanya shilingi bilioni 323 ikiwa ni mara mbili ya lengo la awali la shilingi bilioni 150. Akizungumza jijini Dar es Salaam wakati wa kuorodheshwa kwa hati fungani hiyo katika soko la hisa la Dar es Salaam, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI Mohamed Mchengerwa ameipongeza benki ya CRDB kwa hatua hiyo na kusema mafanikio hayo yanaonyesha imani kubwa
TikTok, Capital E.
ya wawekezaji kwa benki hiyo. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa benki ya CRDB Abdul Majid Nsekela amesema kuwa fedha zilizokusanywa zitatumika kugharamia ujenzi wa barabara za mjini na vijijini kupitia wakala wa barabara za mijini na vijijini TARURA, hatua inayotarajiwa kuimarisha uchumi wa taifa na kuboresha maisha ya wananchi.
Fedha zote zilizokusanywa kwenye mauzo ya hati fungani Samia Infrastructure Bond zitatumika kuwawezesha wakandarasi wanaotekeleza na watakaoshinda zabuni zinazotangazwa.